Tumeshuhudia dakika 90 na penalti Simba wamepiga. Imekuwa ngumu kiasi gani kushinda dhidi ya Al Masry leo?
Sidhani kama ilikuwa ngumu sana au ilipaswa kufika huku kote. Of course Simba walipaswa kushinda, walipaswa kumaliza game wakiwa wanacheza Misri. Lakini kwa bahati mbaya sana wakakubali mabao mawili ambao waliyapata ndani ya dakika 45 za mwanzo. Na kama ulitaka kuwa mkweli, Simba wangeweza kumaliza hata kabla ya kwenda kufika kwenye penalty. Dakika 45 zile zile zilitosha kuweza kupata mabao mengine moja au mawili na timu isingefika kwenye penalty. Lakini ndio hivyo, imeenda imefika kwenye penalty, wamepoteza nafasi nyingi, bado wanaendelea walipoachia kwenye mechi iliyopita kupoteza nafasi, wanapoteza nafasi zingine leo hapa tumeona. Na kwenye mashindano haya kadri unavyozidi kwenda mbele ndio mashindano yanazidi kuwa magumu na nafasi za kufunga zinazidi kuwa chache. Kwa hiyo bado wanapaswa kuwa clinical mbele ya lango la timu pinzani, vinginevyo wamejitahidi.
Jemedari, ni mara ya kwanza Simba kufuzu hatua ya nusu fainali. Inawezekana wakawa wamefungua ule mlango ambao kwa muda mrefu wanajaribu kufungulia mashindano.
Hii sio mara ya kwanza Simba wanafuzu nusu finali, hii ni mara ya tatu. Nusu finali ya mwanzo ilikuwa 1974 kwenye klabu bingwa Afrika, wakaondoshwa kwa mikwaju ya penalty kama ambavyo leo wametoka. Lakini nusu finali ya pili 1993 ambapo walicheza finali na Stella Abidjan, walicheza na Atletico Sports ya Viakao ya Angola wakafungwa. Leo wameingia nusu finali ya tatu, kwa hiyo sio nusu finali ya kwanza.
Baada ya muda mrefu wamefanikiwa tena kurejea.
Yes.
Inawezekana wakawa wamefungua ule mlango ambao kwa muda mrefu walikuwa wanajaribu kufunga.
Simba ni moja kati ya timu bora Afrika, kwenye timu kubwa Simba ipo. Unapocheza mashindano ambayo ni ya pili kwa ubora barani Afrika, unapaswa kuonyesha ubora wako. Hili ni eneo ambalo Simba wanapaswa kuvuka, sio tu kufika nusu finali, kufika finali na pengine kuchukua kikombe, kwa sababu ndio miongoni mwa timu bora zinazoogopwa kwenye Confederations Cup. Sasa kama ukufika nusu finali huko kwenye kumi bora, unataka kufika nusu finali lini tena? Kwa hiyo nafikiri wana deserve kufika hapo walipofika.
Nafikiri leo technical nini ambacho kimesababisha Simba kukwama kumaliza mchezo kwa dakika 90 mpaka kwenda penalti?
Simba wenyewe bado wanasema wanatengeneza timu, na ukiiona timu inavyocheza na wewe pia unaweza ukaamini kwamba timu bado inaendelea kutengenezwa. Ina miss quality players wengi. Kuna watu ambao tunapocheza kwenye ligi yetu ya ndani tunawaona kama ni wachezaji wa bora sana, lakini tunapokuja kwenye mashindano ya kimataifa wanahitaji kuinua ubora wao, la sivyo tukiwa ndani tuna warate pakubwa, tuna overrate, lakini kumbe ni wachezaji wadogo. Mmoja wao ni Jean Charles Ahoua. Unamhitaji kwenye mchezo mkubwa kama huu, sio? Haumhitaji kukufikisha kwenye penalty, unamhitaji akuondoe kwenye hii changamoto ya mikwaju penalty na kuweka roho juu. Unamhitaji kwenye mchezo wenyewe wa dakika 90 ambapo muda mrefu hatukumuona, hatukuona ubora wake, sio? Kwa hiyo kama una mchezaji wa namna hiyo unapata tabu. Imagine kama watapita Zamalek ambao Simba waliwaondosha mwaka 2003. Je, unaweza ukafika nao kwenye penalty kama walivyofika na Al Masry? Al Masry ni timu ya ubora namba 4 Misri. Zamalek ni timu ya ubora namba 2 Misri. Kuna shida hapo, sio? Kwa unahitaji wachezaji wako kuwa umeimarika. Mimi naamini kama unavyosema wenyewe wanatengeneza timu, they need some quality players ambao wanaweza wakakufikisha mbali zaidi bila.